Naitwa ACP Sisiwaya, ni mkuu wa operation wa Coast ya Usalama Barabarani Tanzania. Tunaendelea na operation zetu za kawaida. Leo tuko mkoa wa Morogoro ambapo tumeendelea kukamata magari mengi yanayovunja sheria na kanuni za usalama barabarani. Leo hii utaona gari iliyoko nyuma yetu hapa tumekamata ina deni ya shilingi 105,000. Deni hilo ni deni la serikali, anatakiwa lilipe. Kwa hiyo tutaona deni la namna hii, tunazuia gari ili mmiliki aweze kulipa. Sasa niwaombe wamiliki wa magari yote makubwa kwa madogo, wale ambao wanajua magari yao yana madeni walipe ili waepushe usumbufu. Dereva tumemkamata, abiria wako hapa, anawasiliana na tajiri yake ili aweze kulipa. Na tutaendelea na operesheni hii usiku na mchana kuhakikisha kwamba madeni ya serikali yanalipwa. Na wote wenye magari mabovu hayatapita hapa Morogoro. Wamejipanga vizuri, RTO Morogoro wamepanga vizuri na timu yake, lakini na sisi tumekuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo magari mabovu yaishie huko huko, yakipita hapa tutakamata na tutawapeleka mahakamani. Tumeshatoa elimu maeneo yote, maeneo yote askari wetu wanapanda kwenye magari na kutoa elimu. Lakini pia mabasi mengi yamebandikwa namba za RTO mikoa yote na maafisa wa LATRA wa mikoa yote. Abiria wote watoe taarifa pale ambapo wanaona kuna changamoto yoyote kwenye usafiri. Dereva anaendesha mwendo kasi, dereva anaendesha kwa hovyo, amelewa, watoe taarifa tu. Na sio lazima awe kiongozi, hata kama unamfahamu mtu yoyote ambaye ni rafiki yako askari polisi au ni jirani yako polisi, wewe mpigie tu, yeye ataweza kutoa msaada na tutaweza kukamata hilo gari na kulichukulia hatua.
Kwa majina wanaitwa Dismas Mligo, mimi ni dereva wa basi la Takbiri. Kuna gari yangu inadaiwa madeni ya serikali. Kwa hiyo askari wamenizuia hapa kituoni, wameniambia nilipe. Nimeweza kuwasiliana na tajiri yangu, hao madeni nimeshalipa. Badala ya hapo nikishalipa nimeambiwa niondoke. Saidia kwanza kwa usalama wa barabarani. Gari likiwa lizima barabarani inakuwa ni vizuri zaidi, unaweza kuwapeleka abiria sehemu husika kwa usalama zaidi. Kwa hiyo inakuwa inapendeza zaidi kwa operation kama hizi hapa zinasaidia sana. Mimi naishukuru jinsi kwa huu ukaguzi wao wanaoendelea nao ni mzuri, wakiendelea nao hivi hivi na ajali zinapungua zaidi hapo kadri tunavyozidi kwenda.
Kwa majina naitwa SP Gabriel Chiguma, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro. Tumejipanga vizuri sana katika kufanya operation mbalimbali ndani ya mkoa wetu, na tuna ratiba nzuri kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba, mipango mikakati ambayo tunaendelea nayo. Operation zetu ni nyingi sana. Ziko operation za ubovu wa magari tunaendelea nazo, ziko operation za madereva wanaovunja sheria kwa mujibu, na ambazo unakuta wakati mwingine ndo zinaleta madhara sana kwenye uendeshaji au wakati wanavunja sheria, na mambo mengine sana kwa gari ambazo ni za kuzuka, lakini kuna gari za IT. Zote hizo ni operation ambazo tunazifanya. Lakini kwa upande wa magari mabovu tumejitahidi sana kwa asilimia kubwa sana kuyaondoa barabarani. Labda kama kutakuwa na baadhi ya watu wanajua kwamba kuna magari yanaibuka usiku, lakini usiku pia tupo, kwa sababu tuna pointi ambazo tunakesha, Msamvu tunakesha, baadhi ya pointi nyingine ambazo zina barriers tunakesha. Kwa hiyo utakuta mkoa wetu kidogo ni shwari. Kwa hiyo tatizo moja ambalo limebaki kwetu sisi ambalo tunaona ni threat na ambalo tunaendelea nalo kwa sasa ni uvunjifu wa sheria, baadhi ya magari kuwa na wrong overtaking. Hilo kwetu sisi ni shida. Swala la mwendo kasi Morogoro halipo. Ukiangalia kwenye VTS watu wako nomo, lakini ukiangalia kwenye swala la magari mabovu pia tumeenda vizuri. Magari ya shule yote tumeshakagua, yanatokea ni gari moja moja tu ambayo utakuta ameshavuka. Sasa hivi mikakati yetu sisi ni wale madereva ambao wanafanya wrong overtaking. Ukizingatia maeneo yetu kutoka Bwawani mpaka Mikese ni maeneo ambayo ni hatarishi, na nyinyi mnashuhudia, na ni sehemu ambazo ni black spot. Kwa hiyo hayo tumeyawekea mkakati wa kutosha na kuweza kuhakikisha kila yoyote ambaye atavunja sheria tutachukua hatua kali dhidi kama tulivyokuwa tunachukua mwendo kasi. Mimi nashukuru sana maafande kuja kutuongezea nguvu. Sasa hizi tuko nao na kuhakikisha wanatukagua nini tunakifanya kama makao makuu, na sisi tunajifunza kwa yale ambayo ni mapungufu tunayofanya na tupa maelekezo katika swala la utendaji kazi kama hivi.